We Steven. Nini hiki?
Vipi linakuzuia kufundisha au?
Unasemaje Steven? Upuuzi gani unazungumza? Eh?
Sasa hilo kuna mtu tulitakiwa kumfanyia delivery hapa bondeni. Anasema mazishi ni saa 10. Sasa sisi tunataka tusome some kidogo, ikifika saa 9 tukuombe ruhusa tumpelekee. Halina shida ticha, endelea kufundisha.
Wa nani?
Naam.
Hivi unamsikiliza vizuri mwenzako anachokizungumza? Mmelitoa wapi hili?
Ah, sasa kwani kuna shida gani mwalimu? Siliko tupu hilo. Mnalizarau tu huo mninga huo, ni hela hiyo. Kweli kuna jamaa mmoja alitulipaga hela kidogo. Unamkumbuka yule Steve? Tukamtengenezea la mbao za muembe. Hawajamaliza hata kuaga likapasuka. Lakini hiyo ni hela, ni vile tu mnalizarau.
Ndio hela hizo hizo tunazopatia kuwalipa ada. Endelea teacher, hamna shida.
Hebu acheni upumbavu. Haya, njoo na mwenzako, chukueni mzigo wenu nje. Alafu kama hii ni biashara yenu, mkaifanye huko nje, sio hapa shuleni. Na kwenye kipindi changu sitaki. Msicheze na mimi kabisa. Haya.
Mwalimu, ni upumbavu. Yaani biashara inayotufanya sisi tupate hela tuje tulipe ada. Ni upumbavu. Wa nani? Sawa. Hebu ngoja tulitoe nje.
Tutatoa wapi sasa?
Sawa, sisi ni wajinga. Fisabilillah, ngoja tutoe nje.
Katoe.
Steven, msicheze na mimi eh? Hivi wewe Steven, wewe ungeweza kufundisha kweli? Unaona kitu kikwa. Wewe kweli una akili timamu kweli wewe Steven wewe?
Steven, mimi nimechoka bwana, nenda katoe.
Hebu hata acha, sio nende nikatoa wewe. Wewe utoe mimi nani, mimi na wewe nani mkuu?
Sasa mimi nimelibeba mpaka kule.
Wana nikachukue nani kule tuende nje.
Steven, unanipiga kofi Steven?
Mna akili kweli nyinyi, mna akili timamu?
Mwalimu, si tunatoa. Kwani tumekataa? Haya maneno yote yanakutoka kwa ajili sisi tumeleta biashara yetu hapa.
Sawa, nje.
Alafu nikwambie mwalimu, hautaishi milele. Unaweza kuya iwe familia iwe mara Hamadi. Tutawapandishia bei na hamtaamini kabisa.
Wewe Steve wewe Steven wewe. Wewe na kwa taarifa yako utaanza wewe, mimi nitabaki. Hujui kama walimu tunaishi miaka mingi. Haya nje. Hebu toeni bana.